Kanda mkubwa Tanzania, nikaenda kutana kule, kiukweli ameweza kunizidi kidogo. Jamaa yuko vizuri, ameweza kunizidi kiakili. Kwa maana hiyo sina ubishi, na ndio pambano ambalo dunia nzima nilipoteza, niliweza kupoteza kwa halali, ni lile nilipoteza kwa halali. Sitaki kubisha.
Kwa mapambano yote unapoteza kwa kuzumishiwa.
Ah, mambo ya michongo. Mabondia wengi wa michongo, sio Tanzania, hata Ulaya. Ulaya mimi kuna akaunti yangu ya Instagram nadhani mnaona nilichokifanya kule Italy, German. German nilimpiga mtu alizunguka zaidi ya mara 6.
Bwana.
Ilikuwa WBC na IBF ubingwa continental. Nilipiga mtu aliondoka zaidi ya mara 3 mara 4. Mimi ambao mapambano mimi nikasema kwa nathibitisha. Niliweza kupoteza kwa halali ni mawili tu.
Lipi na lipi?
Liverpool na Moscow. Niliweza kupigana na bondia moja inaitwa Humble Solomova. Ilikuwa pale pale Moscow. Lakini jamaa ndio maana wanasema kuna ukakasi kidogo sababu ni huku niliambiwa ninacheza super middle. Kufika kule, baba. Kufika kule na kucheza kule nimeweza kucheza nani cruiserweight 84.
Unadhani changamoto gani ambazo mabondia huwa mnazipata mkienda nje kama hivyo, unakuta kilo zinatofautiana? Hiyo inapelekea kwa sababu mabondia wengi kupoteza alafu tunawalaumu.
Yeah, ni kweli mabondia wengi wanapoteza na kwa sababu hatuna mifumo. Unajua Tanzania bado mifumo kidogo bado iko chini. Na kikubwa kabisa kinachosababisha mpaka mabondia Tanzania na tunaenda Ulaya tunapoteza kila siku na tutaendelea kupoteza. Kwamba unajua bondia wa Tanzania kwamba mpaka leo bado anategemea apate mshahara, apate contract ya fight ndio aweze kukidhi mahitaji yake.
Okay.
Yaani hiyo bado itakuwa ni changamoto, lakini tukiweza kupata mizunguko kwenye makampuni tofauti bondia na huwezi kukurupuka ovyo ovyo kipumbavu. Lakini mpaka sasa bado tunakurupuka kwamba mtu umelala nyumbani unapigwa simu, oya vipi mwanangu, la Urusi mwanangu na kuna dola 3,000.
Chapo.
Ukiangalia pale mzee jiko gesi yenyewe na alafu yule promoter kwa bwana nikopesha 200,000 anakugea au unaondoka.
Hivi unadhani labda kuna muda zinatokea unaambiwa bwana pambano hilo uza, kama unakuta mtu
Wana michongo hiyo mingi sana ishatokea. Naijua sana, mimi inachezwa sana.
Wewe vipi kwa upande wako? Ushakutana
Mimi nishakutana nao, moja ilikopo German niliweza kucheza na Tony Kraft. Ilitokea changamoto lakini mimi nilichukua hela nikatia mfukoni afu nikamfumua fumua. Wakanimind usiku huo wakanipeleka airport, akani ndege inaondoka saa 7. Ndege ilikuwa inaondoka saa 9 usiku. Lakini mimi nimemfumua, nimerudi pale nimelala, asubuhi asubuhi wakanipeleka airport wakanifukuza. Kwa maana vitu kama hivyo vipo. Na bondia yote ukienda Ulaya ukiletewa hela, angalia nafsi yako, chukua tia mfukoni kupanda ulingoni mfumue. Ili mwenyewe ajue hela yenyewe yani kaitoa afu kapigwa. Yes.
Kwa hutaki ujinga mzee.
Mimi sitaki masiara. Sitaki masiara.
Neno lako kwa mashabiki zako?
Mzalamo kalonga siso na mkono kumoso dokwa alilola. Eh bwana, tukutane mwezi ujao. Afile muno asigale muno. Nawapenda sana. Wanangu wa Mwananyamala, nawapenda wanangu wa Mzenga, Chakenge, Mwanalomango, Paraka, Kurui, Viingo, Gwata, Kauzeni. Oya tuko pamoja. Nganga.
Umetisha mzee.
Shukrani.
Asanteni sana.
Fresh bio.